Ni kweli tumeumia sana kiasi kwamba hatuna tumaini tena. Tumeumia kiasi kwamba hatutamani kupona, tunatamani tupate haki. Kwa nini wametufanyia hivi? Kwa nini wametutendea vile? Kwa hiyo tunatamani kulipiza na kisasi kwa sababu tunaamini ni haki yetu kufanya hivyo. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka nikukumbushe. Biblia inatuambia kusoma kwenye Mithali 29 mstari wa 23, kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye nafsi ya unyenyekevu ataheshimishwa. Hii inamaanisha kwamba mtu yoyote ambaye ana kiburi, mtu yoyote ambaye anahisi anaweza kufanya mambo kwa kutumia njia zake mwenyewe, atadhalilika. Lakini yule mtu ambaye ananyenyekea na kumwamini Mungu ndio mtu ambaye Mungu atamheshimisha. Kwa hiyo wengi tupo kwenye ulimwengu huu tunatamani sana kuwalipiza visasi maadui zetu, marafiki zetu, wapenzi wetu. Kila mtu anatamani kumlipiza kisasi kwa sababu unaamini haukustahili kutendewa vile na wao. Ni kweli haukustahili, lakini wewe sio hakimu. Isaya anatuambia kusoma kwenye kitabu cha Isaya 33 mstari wa 20 kuanzia mstari wa 20 mpaka 23 kwamba Mungu wetu ndiye mfanya sheria wetu. It means kwamba Mungu wetu ndio Mungu mwenye haki. So you don't have to fight so much harder kwa sababu unataka kuwalipiza kisasi adui zako. Hatufanyi hivyo. Kwa hiyo leo tutaongelea topic yetu nzuri inasema unyenyekevu ni bora kuliko haki kwa Mkristo. Na mtu ambaye tutamtumia hapa samani ni Yakobo na Esau. Jinsi gani ambavyo Yakobo alinyenyekea Esau alipojua kwamba alimkosea Esau, lakini pia alijua kwamba ni haki yake. Unajua, kwa sababu Mungu alikuwa yuko pamoja naye. Lakini hakutumia hiyo nafasi kujikweza au kujigamba, ila alitumia hiyo nafasi kunyenyekea mbele ya Esau. Kwa hiyo tutasoma Biblia yetu kwa pamoja, halafu tutatafakari wote kwa pamoja, na mwishoni tutaongea sisi kama sisi nini cha kufanya kwa Mkristo hata kama unapitia changamoto ngumu, nini unachotakiwa kufanya. Je, unatakiwa kupambana, kutukana au kujibu vibaya, au unatakiwa kunyenyekea? Na tutatumia kitabu chetu cha Mwanzo. Nafikiri wengi mnajua kitabu cha Mwanzo kwamba ndio kina historia ya Yakobo. Kwa hiyo tutasoma kidogo halafu tutaendelea. Na tutaanzia kitabu cha Mwanzo 32. Hapa tutakuwa tunasoma kidogo na tunatafsiri kidogo. Kwa mtu yote ambaye hujui, kabla sijaanza kusoma story, Yakobo ni nani na Esau ni nani? Yakobo na Esau ni watoto wa Isaka na Rebeka ambao walikuwa ni mapacha wawili, na toka wako tumboni mwa mama yao walikuwa ni watu ambao wanagombana. Ni mataifa mawili ambayo yalikuwa yanakinzana, ukisoma kwenye Mwanzo 25. Kwa hiyo hata walivyozaliwa walikuwa ni watu ambao wako na njia tofauti. Unajua, Yakobo alikuwa ni mtu ambaye yuko obedient, but when it comes to Esau alikuwa sio mtu wa kufuata maagizo ya wazazi wake, na ndio maana Esau ndo alikuwa wa kwanza kuoa wanawake wa kigeni. Kwa hiyo kuna siku ambayo Isaka alikuwa amekaa, alivyokuwa amejiona amekuwa mzee, anataka kufa, anataka kuwabariki watoto wake, akamuita Esau kwa sababu ndo alikuwa mzaliwa wake wa kwanza. Kama wewe ni mtoto wa kwanza, please jifunze kujiheshimu. I'm just telling you the truth. Kama wewe kwenu ni wa kwanza, jifunze kujiheshimu na kuweka mipaka yako, kwa sababu unaweza kugawa baraka yako kwa hata wadogo zako bila wewe kujua. Kwa hiyo Esau akamwita Esau. Kwanza hapo before, kabla hajawaita, Esau alikuwa ametoka kuwinda. Amefika nyumbani, amemkuta Yakobo amepika chakula. Akamwomba chakula kwamba naomba nile mawindo yako, naomba nile chakula, na ulikuwa ni unga wa dengu nafikiri. Akamwambia kama unataka nikupe chakula, niuzie uzaliwa wako wa kwanza. And then Esau akaona uzaliwa wa kwanza unanifaidisha nini mimi? Ndivyo alivyosema. Kwa hiyo baada ya hapo ameuza uzaliwa wa kwanza, baba yao akawa ameona amekuwa mzee sasa, kwamba anataka awabariki watoto wake ili kusudi agano lile ambalo Mungu aliagana na Ibrahim lizidi kuendelea kupitia mtoto wake wa kwanza, kwa sababu Isaka naye alikuwa ni mtoto wa kwanza kwa Ibrahim. Naweza kusema mtoto wa agano, mtoto wake wa kwanza ni Ishmaeli, lakini mtoto wa agano na Mungu ni Isaka. So akamwita Esau kwamba nenda katafute mawindo, kwa sababu Esau alikuwa ni mwindaji, na ukisha kuyapata mawindo hayo uniletee, unipikie, nipate kula ili nipate kukubariki. Kama tunavyojua ni baraka za wazazi zina umuhimu sana kwenye maisha yetu kuliko hata tunavyodhania. Maneno ambayo anatamka mzazi wako yanaweza kukuvusha ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine. Kwa hiyo Esau alivyokuwa anaongea na baba yake, mama yake alisikia Rebeka. Rebeka hakutaka mtoto wake kwanza abarikiwe kwa sababu alimwona ni mtu ambaye kwanza haendani na yale maadili nafikiri ya kwao ambao walikuwa wamemlea nayo, na alihisi kabisa sio mtu sahihi ambaye anapaswa kuendeleza agano lao na Mungu. So what happened? Alimwambia Yakobo, nenda kaniletee mwanambuzi. Baba yako amesema anataka kumbariki kaka yako Esau, so nenda kaniletee mwanambuzi. Alivyoenda kumletea, alimchinja, akamwandaa, akapika. Kwa sababu mama zetu wanatujua. Kwa obvious mama yake alikuwa anajua mapishi ya Esau huwa anapika vipi. Akampa Yakobo. Yakobo akamwambia mama, baba akijua kwamba mimi namdanganya kama mimi ni Esau atanilaani. Mama yake akamwambia laana hiyo na iwe juu yangu mimi. Kwa hiyo mama yao akamchukua nani? Akachukua mwanambuzi akamwandalia, akachukua ngozi ya mbuzi, nafikiri sio ni kondoo, ya manyoya manyoya, kwa sababu Esau alikuwa na manyoya, when it comes to Yakobo alikuwa soft. Kwa hiyo akamvalisha Yakobo. Yakobo alivyoenda kwa baba yake akaambia, baba, mawindo haya hapa. Baba yake akasema, mbona umepata haraka sana? Akaambia, hapana baba, kwa sababu nimefanya haraka. Akaambia, sauti yako kama ya Yakobo, lakini nini? Sauti yako kama ya Yakobo, ila unavo chakula na mwili wako ni kama Esau. Kwa hiyo akambariki baraka zote Yakobo. Esau anarudi amemwandalia babake mawindo, anakuta Yakobo amebarikiwa. Esau alilia sana. Biblia inatuambia Esau alilia sana. So what happened after pale? Esau na Yakobo Esau akasema atamuoa Yakobo. Mamake akasema hawezi kukubali kupoteza watoto wawili. Kwa hiyo akamwambia Yakobo akimbie aende Harani kwa nani, Nahori na Milka, ambako ndio kwa kina, nafikiri kwa kina Rebeka huko, aende huko kwa sasa kwa mjomba wake ambaye ni Nahori na Milka walimzaa Betueli. Betueli ndio alimzaa Labani na Rebeka. Kwa aende kwa mjomba wake Labani. Akaenda kwa mjomba wake ndio akaanza kufanya kazi huko. Na kweli mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye, alibarikiwa sana sana sana. Kwa hiyo kufikia hapo nafikiri utaelewa nini ambacho tunaenda kusema sasa hivi. Sikutaka usiwe tu na mwanga, nilitaka uwe na mwanga, uelewe ni nini ambacho tunaenda kukizungumzia. Kwa hiyo Yakobo na Esau ni watu ambao walikuwa hawapatani. Lakini ukumbuke kwamba mtu ambaye mkono wa Mungu ulikuwa juu yake ni Yakobo. Kwa hiyo Yakobo alivyokuwa anarudi kutoka kwa Labani anarudi kwake kwa wazazi wake Kanaani, alikuwa anapita sehemu ambayo ni mji wa Esau, naweza kusema ni sehemu ambayo alikuwa anakaa Esau. Kwa hiyo instead ya kupandisha kiburi alijishusha. Tutasoma Biblia hapa kwamba alijua kabisa Mungu yuko pamoja naye. Hata kama Esau akitaka kumwataka hawezi, kwa sababu mkono wa Mungu uko pamoja naye. But he never did that. Tutasoma kuanzia hapo. Samahani, maelezo ni mengi, lakini nilitaka uelewe tunatoka wapi na tunaenda wapi. Kwa hiyo kufikia hapa ndio tunaanza sasa somo letu. Kitabu tutatumia Mwanzo 32 kuanzia mstari wa 3, na tutakuwa tunasoma kidogo, tunatafsiri kidogo. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, basi Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake kwenda kwa Esau nduguye mpaka nchi ya Seiri katika nyika ya Edomu. Kwa usiyejua pia Esau ndio Edomu, na Esau ndo aliyekuwa anakaa katika milima ya Seiri. Kwa nafikiri kutoka kwa Laban mpaka kufika Kanaani ilikuwa ni lazima upite Seiri. Kwa hiyo Yakobo alijua kabisa anapita mji wa ndugu yake Esau na kwamba Esau ana kinyongo sana na Yakobo. Lakini pamoja na hivyo bado Yakobo alikuwa na Mungu. It means kwamba alikuwa na haki. Lakini nini alichokifanya? Tusome. Biblia inasema akawaagiza akisema, mwambieni hivi bwana wangu Esau, hivi ndivyo anavyosema mtumwa wako. Nafikiri hapo unaelewa ninachotaka kusema kwamba Yakobo alikuwa ni mtu mkubwa, ana ng'ombe, ana kondoo, ni tajiri. Lakini imagine alivyosema hapa, akasema, akawaagiza akisema, mwambieni hivi bwana wangu Esau, hivi ndivyo asemavyo mtumwa wako Yakobo, nimekaa ugenini kwa Labani na kukawia huko hata sasa, nami nina ng'ombe, punda na kondoo, na watumwa na vijakazi, nami nimepeleka watu nimpashe bwana wangu habari, nipate neema machoni pake. It means kwamba apate kibali kwa Esau, kwamba Yakobo alijua kabisa kwamba alichokifanya kilikuwa ni makosa, alichotenda ilikuwa ni makosa, japo alijua kabisa kwamba mkono wa Mungu uko upande wake, lakini alinyenyekea kwa Esau. Kitu kama hicho watu wengi kimetushinda.
Especially walokole. Kwamba walokole unaweza kukuta kabisa kwamba unajua umekosea au umekosewa, lakini hauwezi kuomba msamaha kwa sababu unajua kwamba Yesu, unasema Yesu ndio hakimu wa haki, yeye ni nani hata anihukumu mimi? Hawezi kuniambia chochote. Ndivyo tunavyosema. Lakini tunajifunza kitu kwa Yakobo. Alijua amekosea na hakujikweza, aliomba msamaha. Alijua mkono wa Mungu uko pamoja naye, yeye ndiye mwenye haki, kwa sababu Mungu yeye ndiye aliyemchagua. Lakini bado alichagua kumnyenyekea Esau. Na Biblia inasema wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakisema, tulifika kwa ndugu yako Esau, anakuja kukulaki na watu 400 pamoja naye. Ndipo Yakobo akaogopa na kufadhaika sana, akawagawanya watu waliopo pamoja naye na kondoo na ng'ombe na ngamia wawe maturo mawili, akisema, akija Esau kwa kundi la kwanza akalipiga, litakalosalia litaokoka. Nafikiri hapa tunaona kitu kwamba Yakobo alivyorudishiwa ujumbe kwamba Esau anakuja kumlaki, alijua atakuja kumuumiza, atakuja kumlipiza kisasi. Hakuanza kumlaumu kwamba akija nitampiga. Alisema akipiga kundi la kwanza, la pili litaumia. Na pia Yakobo hakuanza kumlaumu Mungu kwamba kwa nini Mungu wewe ndio umenitoa mimi kwa Laban na kunileta huku. It means kwamba angeanza kutafuta haki kwamba Mungu wewe ni wa haki, nipigie Esau. Lakini he never did that. Biblia inatuambia Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahim na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli ulionifanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huu wa Yordan na fimbo tu, na sasa nimekuwa na maturo mawili. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namuogopa asije akanipiga na mama pamoja na wana. Unaona? Hakuanza kumlaumu Mungu, hakuanza kusema Mungu, kwa nini unajua nayapitia haya, kwa nini usingemuua kwanza Esau ndo nipite hapa Seiri. Hakuanza kutafuta haki, lakini instead alianza kwa kujishusha kwamba Mungu, ninajua kabisa mkono wako uko pamoja nami. Ni kwamba alikuwa anasema Mungu, naomba upatanisho kati yangu mimi na Esau. Lakini watu wengi hicho kitu kimetushinda, tunapenda haki. Popote ambapo umetokea ugomvi, hapa angekuwa mtu mwingine angesema kwamba mimi sikutaka kumuibia baraka zake Yakobo, ni mama ndo Esau, ni mama ndo aliyesababisha Rebeka, angemlaumu Rebeka. Lakini he never did that. Ni kweli Rebeka ndiye aliyesema hivi, lakini baraka hakuzipokea, alizipokea, lakini alijifunza kunyenyekea. Hiki kitu kimetushinda Wakristo wengi sana sana. Kutokea ugomvi wote, mtu atasikia anasema ugomvi una pande mbili, kwa naeleza upande wangu na ataeleza upande wake. Hata kama umekosewa, jifunze kusema samahani. Unajua, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inawezekana nao ukawa umechangia pakubwa sana. Usiwe mwepesi wa kutafuta haki kwamba nastahili, najua huyu hastahili kunijibu mimi hivi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani mbele za Mungu? Wewe ni mtu tu. Unajua, upasi kujikweza, upasi kujiinua. Biblia inasema mkikubali na kutii, nyenyekea, shuka. Unamwona Yakobo alikuwa na kila kitu, na wajakazi na ng'ombe na kondoo, angeweza, na Mungu pamoja alikuwa pamoja naye. Ukiachana na mali, lakini mkono wa Mungu ulikuwa pamoja naye. But he never did that kwamba nikienda nitampiga Esau. Alisema akipiga kundi la kwanza, la pili litapona. Alijua kwa sababu kwamba Esau anastahili, na hakutafuta haki kwamba sio mimi ambaye nilisababisha niibe zile baraka, labda ni wazazi wangu ndio walifanya hivyo. Hapana, lakini alinyenyekea. Kwa hiyo hii inatufundisha hata sisi wengine leo. Kuna watu ambao tunapenda sana haki. Ndio marafiki zako wamekukosea kweli, sikatai. Wamekutendea kitu kibaya, wamekuumiza sana. Mimi na marafiki zangu ambao wameniumiza sana. Lakini si kuna muda mtu akisema nisimulie story nashindwa, na sasa sijui nikusimuliaje. Kwa sababu nina imani hata marafiki zangu wana upande wao. Kwa hiyo naona kama hatuongei ni jambo zuri kuliko nikianza kujikweza kwamba oh, au nilifanya hivi, nilifanya vile, nilifanya hivi. Jifunze kushuka, jifunze kujiachilia, jifunze kumwachia Mungu mambo. Usipende kutumia mambo kwa mkono wako mwenyewe kwamba nitalipiza kisasi, nitamuumiza kama yalivyoniumiza. Never, usifanye hivyo. Kwa hiyo nini matokeo ya Yakobo kuwa mnyenyekevu kwa Esau, na nini Mungu alichomfanyia Yakobo? Biblia inatuambia kwamba walivyoonana Yakobo na Esau, Biblia inatuambia kusoma kwenye Mwanzo 33 mstari wa 4.
Inasema Esau akaja mbio kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu, nao wakalia. Akainua macho yake akaona wale wanawake na watoto, akawauliza, ni nani hao walio pamoja na wewe? Akasema, ni watoto wangu Mungu aliompa mtumishi wako kwa neema yake. Ndipo wale wajakazi na wanao wakakaribia wakainama. Lea na wanaye wakakaribia wakainama. Baadaye Yusufu na Raheli wakakaribia wakainama. Akasema, kundi lote nilokuta maana yake nini? Akasema, kunipatia kibali machoni pa bwana wangu. Esau akasema, ninayo tele ndugu yangu, ulionayo yawe yako. Yakobo akasema, sivyo, kama nimekubalika machoni pako, tafadhali upokee zawadi yangu mkononi mwako. Iwapo umeona uso wako kama kuona uso wangu ukapendeza nami, pokea tafadhali mbaraka wangu ulioletwa kwa sababu Mungu amenineemesha na kwa sababu ninavyo vyote. Akamshurutisha naye akapokea. Umeona? Kwa hiyo nakuja kugundua kwamba unyenyekevu wa Yakobo ulifanya hata Esau akashuka, hakutaka kugombana naye, hakutaka malumbano naye tena. Alifurahia kumwona mdogo wake. Na unajua hiyo ilitokea kwa nini? Kwa sababu Yakobo alikuwa ni mnyenyekevu. Biblia inasema kiburi cha mtu kitamshusha, Mithali 29 mstari wa 23. Bali nafsi ya mtu mwenye hekima itaheshimiwa. Kwa hiyo kama angeleta kiburi, kujiinua, kujifanya kama Goliathi alivyofanya, angedhalilika na Mungu angemwadhiri, unajua. Lakini kwa sababu alikuwa na Mungu ndani yake, alijua unyenyekevu ni kitu cha busara. Alinyenyekea, japo alijua hayakuwa makosa yake kumwibia ndugu yake baraka, ni wazazi wake, mama yake ndiye aliyemshinikiza, lakini hakutumia hiyo kama point ya kutafuta haki. Instead, aliomba msamaha kwa kile kilichokuwa kimetokea. Lakini leo ni watu wangapi ambao tumeumizwa? Ndio, umeumia sana, umeumizwa na familia yako, marafiki zako, ndugu zako. Je, umewahi kuwafuata hata kuambia samahani kwa nilichokitenda? Au ndio ile unaamka tu unamtumia mtu message, mambo labda mambo Jessica, how are you doing? Oh jamani, nimekukumbuka. It's not working like that. Jifunze kujishusha, jifunze kuwa mnyenyekevu, usiwe mtu mwenye haki, usiwe mtu ambaye ukikosana na watu unaona walistahili matusi yako, walistahili mambo mabaya. Na usiwe mtu wa kulaumu nyakati zote. Kuna nyakati zingine ambazo zinahitaji uwe kimya, zinahitaji unyamaze, zinahitaji uwe mnyenyekevu. Watu wote ambao walikuwa karibu na Mungu kwenye Biblia ni wale watu ambao walikuwa wanakubali kushuka. Lakini kizazi cha leo tunahubiriwa na hata wahubiri wanatuhubiria pia sometimes kwamba unajua adui yako muombe njaa, sijui nini, mambo kibao, lakini it's not working like that. Unyenyekevu ni jambo bora sana. Kuna visasi vingine ambavyo tunatamani kulipa, lakini kumbe sisi ambavyo tunalipa ni kidogo zaidi kuliko ambavyo Mungu angelipa. Kwa hiyo hata kama umeonewa, umeumizwa, jifunze kumpa Yesu maumivu yako. Jifunze kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Jifunze kumwomba Mungu usaidizi, na hiyo itakusaidia sana kwenye maisha yako. Asanteni kwa kunisikiliza. Jina langu ni Tabitha. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare. Lakini pia usisahau kuniandikia ujumbe mfupi kwenye comment. Lakini kama utataka kuchat na mimi pia, na sasa hivi nitakuwa naacha email yangu hapo chini, kwa sababu sina Instagram na Pinterest tu, na sina na WhatsApp, na siwezi kutoa namba yangu public, but nitaacha email yangu kwa yote ambaye atakuwa na shida na mimi, maongezi au tuongee, just do that. Bye, see you next time. Nawapenda sana.